Bandari zetu, bandari zetu, okoa. Mimi sina mengi ya kusema, nilitaka kusema na mimi huwa ni mzungumzaji mzuri, lakini nilivyoona mashine tatu zimeingia, triple mashine, nikasema nitasoma tu maneno yangu ambayo niliyatayarisha. Nilikuwa safari, nimerudi jana usiku, nikatayarisha maneno ambayo nitafika nayo hapa. Ni kwa sababu nikiona mkutano mzuri kama huu na uongozi wote uko hapa, kwa sababu mimi wanapenda siasa za kipinzani, kwa sababu wale huwa wako upande wa wananchi, ndio maana nawapenda sana. Sasa nilivyoona uongozi umefika hapa na mimi niko hapa, huwa napandwa morali, ninaweza nikaharibu nikala pingu. Kwa hiyo ni bora nisome niliyoandika kwa haraka haraka. Tunazungumzia upotoshaji kwa sababu tunafuatilia vyombo vya habari. Unaona labda Tulia Ackson ambaye ni spika wa Jamhuri ya Muungano, unaona wazi kabisa anapotosha, kwa sababu nikiangalia Mwabukusi anaongea kitu ambacho kipo kwenye mkataba. Kwa hiyo ninatofautisha kwa sababu mimi pia na akili zangu. Kwa hiyo tunashangaa sasa wapotoshaji wanaita wenzao wale wa kweli wanaitwa wapotoshaji. Yaani ni sawa na kukutana na mwehu barabarani akakuwahi kukuita mwehu kabla hujamuita mwehu. Sasa hapo sijui tutafanyaje, na nchi yote tuko tunaangalia bandari yetu inadidimia. Mimi nina somo moja la uzalendo. Nchi yoyote au familia yoyote ikikosa uzalendo, hakuna maendeleo mahala pale, kwa sababu mtalima shamba, mwenye mji ambaye ni baba ataficha hela, ataenda kula na watu wengine nje. Tayari hapo hamna uzalendo. Wachina walitumia uzalendo kufika pale walipo. Kwa hiyo ni hima Tanzania tunapaswa tuwe wazalendo. Hakuna mzalendo anaweza kuwa chama cha upinzani kwa sasa hivi, kwa sababu chama kilivuru upinzani ulileta msukumo wa kutafuta ukweli ndani ya nchi. Sasa wapinzani wanapochukuliwa kwamba ni wanapinga, hiyo sio uzalendo. Uzalendo ni mtu anayesema ukweli. Uzalendo, kushuka kwa uzalendo unasababisha rais anayeingia madarakani aingie na timu yake. Tuliona kwa siku za nyuma tulisikia timu zinaitwa timu Lowassa. Sasa timu Lowassa akiwa anaenda huku, hata kama anaharibu, mradi timu Lowassa. Sasa akiingia rais mpya, anateua mawaziri wake wapya ambao itakuwa timu rais. Hata kama huyo rais aliyemteua, huyo waziri aliyemteua hayuko vizuri kuliko anayemuondoa, mradi wanachozingatia ni timu. Sasa hicho kitu sio kizuri kabisa na kinapaswa kukemewa, kuwaomba, kwa sababu tunaye Rais Samia mara nyingi anasikia kama mama. Kwa hiyo tumuombe anapokuta abadilishe tu hii tabia, kwa sababu aliikuta. Unapomkuta waziri anafanya kazi vizuri, umwache huyu huyu. Kwa hiyo ni Watanzania, ni jukumu letu, tunapaswa kulizingatia. Kingine nilichotaka kuzungumza, hii nchi ni ya kilimo na wafanyakazi. Lakini wafanyakazi ni walaji, wakulima ndio wazalishaji. Wafanyakazi mara nyingi ni walaji. Wapo wafanyakazi wa viwandani wazalishaji, lakini mara nyingi wafanyakazi tunawazungumzia ni wale wa maofisi wanaotupangia mkulima afanyeje na mfugaji afanyeje. Hii bandari tunaitegemea kuingiza mizigo ya pembejeo. Sasa kama itakuwa chini ya wageni ambao tunawajua tena ni Waarabu, yani mbaya zaidi ni Waarabu, si ndio? Hatuwachukii Waarabu tuliokuwa nao hapa kwa sababu tayari walishachukua tabia za watu weusi. Wale Waarabu wa kule, kuna kitu kinaitwa cost of efficient, gharama za ufanisi. Ikiongezwa Kiarabu Arabu, ikaongezwa bei ya kupakua mbolea au kusafirisha, ina maana wakulima kule wamepigwa loki. Wakiongeza bei ya ngano, walaji wanashinda njaa. Zikaongezwa bei za petroli, mafuta ya kula, tayari huko tunaumia. Sasa bei ikipandishwa, kwa sababu hawa watu wako kidnapped, wametekwa, watatengeneza tena tume au timu zinazozunguka sasa hivi kutoa elimu ili tuibiwe. Kwa hiyo watazunguka tena kutoa elimu ya kwa nini gharama zimeongezeka. Hayo mambo inabidi tuyaangalie sisi wenyewe, na kuyaangalia kwetu ni kupiga kelele au kukutana kwenye mikutano kama hii na kusikiliza watu wenye upeo.
Na sasa unaona niliona kama waziri mkuu naye alitia ushawishi, nampenda sana, ni mpole. Nilimuona tena Waziri Ummy Mwalimu naye nampenda sana, alituvusha kwenye uviko. Alafu nikaona mtu mwingine, wote wanapotosha na wanasema tuwaamini. Hivi unawezaje kumwamini Makame Mbarawa ambaye ana kesi yangu mahakamani, nimemfungulia kesi mahakamani ya ufisadi wa CAG? Unawezaje kumwamini criminal kwamba sasa tuwaamini viongozi? Sawa, tunamwamini, mimi namwamini rais. Watu wengine kwa kweli, anayeharibu simwamini, anayeharibu, anayefanya vizuri ni mwenzangu. Makame Mbarawa, kuna kesi nimeifungua mimi na naitwa jina moja sasa hivi Mkulima aka Mzalendo. Nimefungua hiyo kesi baada ya kujiridhisha kutoka kwa CAG, lakini kabla ya CAG mimi mwenyewe nilikuwa na ushahidi tosha. Kwa mfano, treni ya kutoka, reli ya kutoka Tabora kwenda Kigoma haina hata station nyingi, ndio ina gharama kubwa kuliko station zingine, wamepiga pale. Alafu ule mkataba umezungushwa, yaani ile hata nikiacha kutumia ushahidi wa CAG na washinda kesi. Na nasikia nikapata message za vitisho. Wewe nikaambia mimi wakati nawafungulia kesi najua sasa hivi mna hela, mnamkaribia nusu ya utajiri wa Mo Dewji, mmetuibia. Kwa hiyo nilikuwa najua mnaweza mkafanya chochote, lakini kwa sababu nilikuwa nimeamua na sikumshirikisha mtu, sasa nitaogopaje vitisho? Sijalalamika hata popote kwamba nayo ma message kwenye simu mengi tu, hata simu za kupigwa nyingi tu. Mimi akinipigia akinitisha, naambia utajijua mwenyewe, si ndio? Kwa sababu huwezi kuwa mkombozi na huko ni mnyonge. Nilimsikia juzi Ummy Mwalimu anasema kabisa bila kuogopa kwamba tunakabidhi watu wenye uwezo. Sasa wewe kama una uwezo unafanya nini pale? Yaani ni vitu ambavyo mpotoshaji sasa anasema msiwasikilize wapotoshaji. Sasa mpotoshaji ni upi sasa? Hapa kuna watu wanatoa fact tu. Rais aliwaagiza jamani, endeni mwaita hata hao watu. Rais, mimi niwape ukweli kwa sababu mimi Wapemba nawafahamu. Wapemba wana akili na ni wapole na wana akili nyingi mno. Hawa wanaomzunguka hawana akili, anawaenjoy. Amependekeza kwamba waiteni wale ambao wanaweza wakawapa ushauri, vichwa viko hapa. Hata masaa mawili hayaishi, mambo yananyooka. Lakini nilikuwa airport siku anashuka kutoka Dubai. Nilikuwa nimeenda kupokea mgeni wangu kutoka Holland, kwenye nchi ambayo ni ndogo lakini inatumia rasilimali zake vizuri. Niliona watu anaoshuka nao rais, nikashika kichwa. Kwa sababu nikianza kuwataja hapa labda haitakuwa itifaki, lakini tuzungumze tu kwamba walikuwemo baadhi ya watu ambao niliona kabisa kwenye chama chetu. Unajua Manara alisema, Manara yule Haji aliwahi kusema ukiwa kila mtu ni mwananchi, na hata mimi nasema kila mtu alitokana na CCM, lakini akashindwa sasa kutokana na mikabala mibovu akaondoka. Sasa wale watu niliona anashuka nao pale, nilishika kichwa kwamba kama kule Dubai wamesaini mkataba tumeumia. Kwa sababu nilianza kushika kichwa nilipoona waneki wanateuliwa. Moja, namba moja anacheza Nape Nnauye. Mbili, au tuseme center half anapiga January Makamba. Kiungo sasa anayesambaza kwenye reli kapiga, kwenye bandari kapiga, kila Makame Mbarawa midfielder. Alafu tisa anayemalizia sasa ndiye anashikiliaga kale kabegi Mwigulu Nchemba. Sasa nikasema hii bandari sasa itakuwa mradi gani huu? Wananchi, ninachowaomba hata na walimu wetu, hata wanaotengeneza mitaala, tuwashawishi watengeneze somo la uzalendo mashuleni. Tuanze nalo kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, tufundishwe uzalendo. Niliwahi kukutana na Mholanzi mmoja anaitwa Pils Wim. Alisakiziwa na watu wa Swahili, aliwakamata wameiba kitu fulani. Nilikuwa nafanya kazi DRDP Maswa. Mimi natokea Maswa. Na kanda ya Ziwa leo nilikuwa nimesahau, huwa nasahau sahau sana. Kanda ya Ziwa wananipigia simu, wananiandikia message, tunataka tuone mambo yako leo. Sisi tuko nyuma yako. Asikwambie mtu kanda ya Ziwa ni ya kwangu. Asikwambie mtu kanda ya Ziwa ni ya kwangu. Ninachokisema hapa wote watafata, kwa sababu nasema ukweli. Kanda ya Ziwa hataki kudanganywa, isipokuwa kuna propaganda ambazo zimetuzidi. Nisirudi kwenye hoja kwamba yule Wim Mholanzi Aliambiwa kwamba umeiba na wewe umeiba, akasema for my country. Yani akasimama akaanza kutetemeka. Sasa mpaka tukafika hapo ni saa ngapi? Hizo nchi hazina rasilimali kubwa, zinafanya vizuri. Ziko nchi nyingi tu hata hapa Afrika zinafanya vizuri kwa sababu ya uadilifu. Afrika Kusini ina mang'amungamu, ndio maana sasa hivi inashuka. Tanzania ni nchi tajiri kuliko South Africa. Ukiwauliza hawa wachumi wanaojua kudadavua uchumi, Tanzania ni nchi tajiri kuliko South Africa. Nimekaa South Africa na kujua uchumi wake, najua wananchi hawana utamaduni wa kufanya kazi. Tanzania tunakatishwa tamaa kufanya kazi kwa sababu ya watu wachache. Mimi ninayo mengi ya kusema, lakini kupisha muda, nikisikia mkutano mwingine nitapenda wanialike kama walivyonialika leo. Nawashukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.